Fafanulia hapo awali ni kwamba ni ufufuaji wa viwanda na kukua kwa uchumi Tanzania. Na kama tulivyokufahamisha, mgeni tulionaye katika studio hivi leo ni Yeriko Nyerere ambaye ni mchambuzi wa masuala ya viwanda na uchumi. Yeriko Nyerere, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana.
Tunakumbuka tulipopata uhuru tulianza tukiwa na viwanda vingi ambapo hatimaye vilikuja vikabinafsishwa, na baada ya hapo ilikuwa ni kwamba vilizidi tu kupungua. Na pia miaka mingi baada ya uhuru pia tumeweza kuona viwanda vingi vikifungwa au vikishindwa kuendelea na shughuli zake. Viwanda ambavyo vilikuwa vinasaidia sana katika kazi, yani ajira pamoja na mahitaji ya hapa nchini. Viwanda kama vile General Tyre, kuna viwanda vingine kama vile vya ngozi, viwanda vya kama viberiti na nini, vimeweza kufa na kufa moja kwa moja.
Ni kweli,
Vingine vilivyokuwa vinafanya kazi vinafanya kazi kwa kusuasua. Viwanda vya kama vile nguo textiles, tulikuwa navyo karibu katika kila mkoa. Vyote hivyo leo hatupo navyo tena. Hebu tuangalie tatizo lilianzia wapi?
ni kweli. Kwanza ni sifu vyama vya siasa karibu vyote vilikuja na sera za mapinduzi ya viwanda. Ilikuwa ni wazo zuri sana, lakini dhana ya kuzungumza na utendaji ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwanza, kabla hatujafikiria kufufua viwanda, tujiulize kwa nini vilikufa. Watu wengi wamekuwa kidogo wanasita, hata hatukimuuliza kwa nini Tanzania ni maskini. Kuna Mtanzania mmoja alishawahi kuulizwa kwa nini Tanzania ni maskini, akasema hajui. Lakini labda tumpe jibu leo kwa nini Tanzania ni maskini. Sera ya ujamaa na aina ya kuendesha ujamaa katika Tanganyika na Tanzania ndiyo iliyoua uchumi wa viwanda katika Tanzania. Mwingereza ametawala miaka 16 hapa baada ya ile vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 45 mpaka 61. Hakuna kiwanda Mwingereza alichokijenga, alivikuta vya Mjerumani. Viwanda hivi vilijengwa katika msingi upi? Ni huu tunaotaka tuujenge sisi? Tunafikiria kujenga viwanda ni wazo jema. Tunafikiria kufanya mapinduzi ya viwanda ni wazo jema. Lakini njia tunazotaka kupitia ndizo sahihi zitatufikisha pale tulipokuwa, ama zitatupeleka kwenye mapinduzi ya viwanda yaliyotokea Ulaya karne ya 18 na karne ya 19? Utakuta njia tunazopita zinabaki siasa zaidi kuliko utendaji.
Ndio swali langu linakuja hapo hapo. Je, ni kwamba siasa ndiyo iliyovunja viwanda au watendaji ndio waliofanya viwanda vikashindwa?
Kwa ujumla ni sera ya ujamaa.
Lakini China kwa mfano, ambapo wanatumia sera hiyo yani ni communism ambayo ndio hujamaa wenyewe wa kikwao.
Yes.
Lakini leo China ni nchi ambayo ni ya pili katika uchumi wake duniani kote, na tunaweza sema labda hata ndio wa kwanza kwa hali hiyo. Lakini sasa uongozi wa China ambao umeifikisha hapa, tunakumbuka, sijui labda una umri gani, na wakati huo ulikuwa wakati wa kina Mao Zedong ambao ndio waliweka sera nzito nzito za kubana watu wasilegeelegee, wasizembezembe. Ndio leo China inakuja kuwa hapo ilipo.
Nashukuru mtangazaji umetumia mfano wa China. Naomba nitumie China hii kuipa somo serikali iliyopo madarakani na chama kilichopo madarakani. Mwaka 59 baada ya mapinduzi yale ya mwaka 59 pale Uchina, mapinduzi ya kiutawala.
Industrial ya kiutawala, okay.
Wale majenerali watatu ambao walifanya mapinduzi pale wakamtoa Chiang Kai-shek. Alikuwepo Mao Zedong, alikuwepo Chou Enlai na alikuwepo Li Piao.
Chun Naam.
Sasa walipofanya mapinduzi, Mao Zedong hakufanya mapinduzi ya viwanda. Watu wengi wanachanganya sana. Mao Zedong alivyofanya utawala wake ulikuwa ni kwa sababu ulikuwa ni wa kiimla.
Kwa kiwango fulani kwa wa kiimla.
Ndio.
Nguvu kubwa ya serikali ilikuwa ni kulinda madaraka. Mpaka alipoondoka Mao,